Hapa ilikuwa inakaa kambi ya jeshi. Baadaye ndio nimeambiwa kumbe mlikuwa na mgeni. Ati iko mgeni alikuwa amekuja hapa Kiganjo. Na mimi nashangaa, si mtu tukimchagua kura, si alikuwa anakuja tu tunashinda na yeye. Sasa leo analindwa na maskari. Sisi wenye tulimweka kwa kiti anatuogopa. Labda tulikuwa tu tunataka kwenda kumsalimia kwa sababu haipatikanagi yako mbali. State House watu wanaitwa, sisi hatujafikia kuitwa. Sasa ako hapa tu Kiganjo anaweka baria. Mpaka mimi mwenyewe nashindwa kufika kwa mazishi. Lakini hakuna shida. Mimi ningetaka tu niseme jambo moja peke yake, Bishop, kunikubalisha. Nimemwona kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anaitwa William Ruto analia hapo Kiganjo akiambia askari ati nataka niwapatie nafasi muende msaidiane kumaliza goons. Mimi nataka nikueleze Mheshimiwa William Ruto, unafaa ujiulize, na hiyo ndio inaitwa retrospection. Ukae chini ujiulize, kabla wewe haujakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hawa goons walikuwa? Kabla William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tulikuwa na goons hapa Kenya? Kwa hivyo shida yetu ni goons ama ni yeye? Kwa sababu kabla yeye hakukuwa, baada ya yeye wamekuwa. Na askari si walikuwa before 2022? Kiganjo haijajengwa jana, askari wajaanza kugraduate jana, lakini kabla 2022 goons walikuwa. Wakati wewe umeingia unasema unataka kuwatoa. Si wewe mwenyewe ndio unajua mahali uliwatoa. Vile uliwaleta si watoe namna hiyo. Hawakuletwa na askari. Kwa hivyo askari hawana njia ya kupigana na hiyo maneno ya goons. Na jambo ya pili, Mheshimiwa William Ruto, kama kabisa ndani ya roho umeona goons kwa sababu ulienda wewe nyumbani huko Emurua Dikirr, nikaona mpaka wewe mwenyewe una tatizo na goons. Kama umeona kabisa imefika wakati ya kumaliza goons hii Kenya, and you are really serious that you want to stop this goon culture in the republic, you have one option ambayo itafanya sisi kama watu wa Kenya we build confidence kuwa unaweza kupigana na goons. Itakuwaje utapigana na goons na ndani ya cabinet yako ya watu 22 iko waziri wa wahuni na wakora? We have a cabinet secretary for goons and coordination of national terror, anaitwa Kipchumba Murkomen. Sasa wewe umesimama kwa podium unasema nitamaliza goons. Minister ya goons amekaa nyuma yako anapiga makofi. Sasa kwani huyu William Ruto surely anatuona namna gani? Wewe unasema hii watu ya goons nitamaliza. Minister yao amekaa nyuma yako anapiga makofi anasema nitamaliza. Siku ile tutajua kabisa unataka kumaliza goons ni siku ile tutamwona umemtoa. Lakini hakuna shida.